Na walijua kabisa timu yao ni, kaamua kuvua na jezi baada ya mechi kuisha tu. Kama unamuona huyu dada hiyo jezi kwamba hii timu haitaki tena, ameamua kuchukua jezi ya Yes.
Watu wa Simba wamevua jezi zao.
Yes, of course. Yes, wachezaji pamoja na mashabiki, baadhi ya wachezaji unaona kama Inonga. Inonga yeye mechi alishindwa na moja atoke kwa lazima watu wafunga. Kama unavyoona mechi imeisha, wanaikataa. Na kama unavyoona majukwaa yao leo, koma tu kabisa tunafunga. Na sisi tunaanza kufunga. Hata goli alilofungwa waliotufunga sisi Yanga, ile goli ilikuwa ni clear offside. Ila tu ndio hivyo tena mambo ya mbeleko mbeleko yani.
Kwa hiyo kichwa cha habari ni kwamba jezi za Simba zatapakaa.
Ya of course hazivalika sasa hivi, watakuwa wanavaa usiku tu kwenye klabu. Hawezi kutembea nazo jezi ya Simba. Ila jezi ya Yanga sasa kama kawaida na bei zinapandishwa. Baada ya kutoka 15,000 sasa hivi inaenda tena 30,000 kama kawaida.
Kwa hiyo mambo ni mwemwele mwemwele kwenu.
Yanga mwemwe mwemwe tuliyajua hayo. Yaani sisi tunapata raha yani la mbinguni.
Mnaweka historia ya kuchukua pointi 6 ndani ya msimu mmoja kwa mtani.
Na sio point 6 tu kwa mtani. Simba anajijua kama ni wabovu. Hata mashabiki wao wengi ni wabovu. Kwa hiyo kuja ukifanyaka kama kutimiza tu wajibu. Wamepoteza hela zao bure, bora angeachia kina mama, wakalania wakanunua mboga mboga ya nini. Matokeo yake kuja hapa anapata aibu nyingine. Leo kulikuwa na goli zaidi ya 5 pale. Sema ndio hivyo, kiutani utani, ngoja tupige mbili zinatosha nini waibike. Sio ndio hivyo yani.
Ulikuwa hutaki kumgaragaza mtani.
Tulikuwa kipindi cha kwanza najua alishaingia kwenye mfumo kama uliona mechi vizuri. Sema hakutaka kumaliza. Pale wachezaji wetu wengine hawapo kama unavyojua. Pale Papa Pacome hakuwepo. Kuna wachezaji wengine wameingia dakika za jioni. Ili mradi tu yani ngoja tukamilishe tu. Ila goli 7 zimewahusu. Tulikuwa tunataka 10. Tulikuwa tunataka tupige 10. 7 sio mbaya. Pointi 6. Mechi kama 5 wamecheza hawana pointi. Ile timu kweli timu au nani? Grupu sasa. Wewe timu naongelewa sema una mafanikio, kibegi, sijui grupu la WhatsApp. Hata mdogo wangu sasa anatengeneza grupu la WhatsApp tu ndugu yangu. Wanatia huruma, wanatia huruma. Ndugu zetu wanatia huruma. Wale sio watani wetu. Hatuna utani na Simba. Sisi watani labda pengine wa Azam. Labda kidogo. Ila Yefu ndo watani wetu. Ndio maana walitupiga wakaja tukawagaragaza. Wao ndo watani. Sio timu mbovu kama ile.
Kwa hiyo mtani asiye na ushindani unaona sio mtani.
Sio mtani. Wewe unasajili wachezaji, unasajili line. Unaita akina Pacome, sijui akina nani, akina nani, akina Jobe. Sio Jobe, Kobe. Fred Vunjabei. Nampandisha jina. Hakuna, hiyo ni Kobe. Hata wachezaji wake ni kikobe kobe fulani ndio unamuona. Hakuna kitu blaza. Timu hakuna pale.
Wamesajili nini?
Wamesajili line sio wachezaji. Dirisha dogo hawajaingiza wachezaji ambao wanatakiwa. Sisi tumeingiza vyuma kama kawaida. Umeona pale mzee Aziz Ki, mtu wa professional, mchezaji wa viwango vya juu. Unaona kazi zake anazoonyesha. Hata wenyewe sasa hivi duniani huko mbinguni wanamuona huyu jamani wenyewe. Hata pale Mamelodi pale. Basi tu ndio hivyo yani. Walituonea bure tu. Mnyonge mnyongeni ila haki yake apewe. Hata sisi hata ile sheria ile kesi ikienda vizuri, naamini tunapita na tunaenda kuonyesha kazi.
Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.